Cha kwanza jueni hivi, tumekwisha pata neema ya kuwa Waislamu. Wakati sisi tumebahatika Uislamu, tuufanyie kazi huu Uislamu wetu, kwa sababu katika kuufanyia kazi itatusababishia baada ya kufa kwetu Mwenyezi Mungu atutengenezee akhera. Tunamwomba Allah tujalie tuwe miongoni mwa wale waliotengenezewa akhera baada ya kufa kwao. Allahumma amin. Anasema Bwana Mtume Muhammad, man la yahtama bi amri almuslimina falaysa minhu, asiyeshughulikia yale niliyokuja nayo mimi Muhammad, huyo haiko miongoni mwa waumini. Aliyokuja nacho mtume ni nini? Ni Uislamu. Tushughulikie Uislamu wetu, kwa sababu mbinu wanazozitumia ndugu zetu zinasababisha watu wengi kudhoofika imani. Wakati mimi niko kwetu Kongo, nikasikia napigiwa simu, Bwana Kesede njoo. Mtoto wa miaka 18 ananipigia simu, nini bwana mdogo, njoo papa Kesede, hapa mama yangu ameritadi na wadada zangu wawili wameritadi. Subhanallah, ni kitu ambacho huwa mimi sitaki kusikia. Mtu anaritadi kwa sababu gani? Hapo kwa hapo nikachukua pikipiki nikaenda. Ni mama maarufu anayefahamika, tena ni mmoja katika viongozi wa kina mama, karitadi. Mimi ninafika pale nakutana kuna wageni watatu, wawili wa Tanzania na mwenyeji wao ni mmoja. Mmoja anaitwa Isa Ibrahim, mwingine anaitwa Haruna. Wote wanasema walikuwa mashekhe. Isa Ibrahim alikuwa shekhe pale Kigoma, Haruna alikuwa ni shekhe hapa Dar, na wote walikuwa na misikiti kama wanavyodai wao. Mimi nafika nakutana kweli kuna beseni ya maji, wamekwisha ingia ndani ya ubatizo. Kilichowafanya wao wabatizwe ni kitu gani? Na ndicho kitu ambacho kesho na wewe kitaritadisha mke wako na watoto wako na familia yako. Sikiliza kilichowaritadisha, alafu tuingie katika hadithi hii aliyoisema Mtume. Msiposhughulikia kile nilichokuwa nacho, nilichokuja nacho, mtakuwa mbali sana na umma wa Mtume Muhammad. Mimi nafika pale nikatoa salamu, mama akiitikia salamu. Nikamuuliza mama, mbona nasikia umeritadi mama yangu, nini imetokea? Mama akanambia kilichotokea, uliza hawa waalimu wenzako, wamenambia kitu ambacho mashehe wa ulimwengu mzima wanatuficha sisi Waislamu. Kumbe maskini tuko tunamwabudu shetani bila kujua, na mashehe wanatufundisha vya uongo, wanatuficha kama sisi tunapomsujudia Mwenyezi Mungu, kumbe tuko tunamsujudia shetani, hatumsujudii Mungu muumbaji. Ili utake kujua, basi waulize wenzako, hawa ni waalimu. Mimi sina la kusema, lakini kwa taarifa yako Bwana Kesede, nimekwisha acha Uislamu na mimi na watoto wangu wawili, mabinti zangu wawili, lakini huyu kijana ndio bado anafanya ukakamavu. Nikamwambia asante mama, lako limekwisha. Nikawaelekea sasa wale wageni mapasta wawili, jamaa karibuni, nimepata habari kwamba nyinyi kuna maneno mmemzungumzia mama mpaka inamtoa katika Uislamu na familia yake. Ebu na mimi nifahamisheni Waislamu. Kwanza mnisamee kwa Kiswahili changu, Kiswahili changu ni kibovu, ninakokosea kwa Kiswahili, basi muvumilie na mjilazimishe kunielewa, tuseme inshallah. Pastor Isa Ibrahim akachukua kauli akasema, Bwana Kesede, tulikuwa tunakusikia na tuko Tanzania, lakini tulikuwa bado hatujabahatika kuweza kuonana. Maadamu leo tunakuona na umekwisha poteza umma wa Kikristo muda mrefu, kuwadanganya kwamba Uislamu ndio dini ya haki, kumbe ni uongo. Sasa leo tumebahatisha kukuona, na mimi tulikuwa waalimu wa Kiislamu wenzako, lakini leo tumeshaacha Uislamu. Na kilichotufanya sisi tuache Uislamu ndicho kinachomfanya huyu mama aache Uislamu na watoto wake. Na wewe kama kweli uko mtu una nia njema, inawezekana tutakapokufahamisha hiki kitu na wewe utaacha Uislamu, na tunakuombea kwa Bwana Yesu akupokee baada ya kuacha Uislamu wako. Mimi nikasema senti, nitaacha Uislamu, lakini hicho mnachonambia kipatikane kwa ushahidi. Wakasema usina wasiwasi. Sasa sikiliza, utoe hapa ahadi, utakapopata ushahidi kwa uhakika wake kwamba Waislamu wanaabudu shetani kila wanapokwenda misikitini, utampokea Yesu? Nikamwambia niko tayari. Asante. Wakaanza, mmoja akasema mimi naitwa Isa Ibrahim, nilikuwa shekhe nikisimamia misikiti 7 Kigoma. Mwingine akasema na mimi naitwa Haruna, nilikuwa shekhe nasimamia misikiti 3 Dar es Salaam.
Lakini tumeacha Uislamu, ndio tunakuja Kongo kwa ajili ya kudhoofisha imani ya uongo ya Uislamu ya kudai kwamba wao wanamwabudu Mungu, kumbe hawamwabudu Mungu.